Na tukiachana na taarifa hiyo, tuangazie taarifa nyingine ambapo maafisa wa polisi katika eneo bunge la Shinyalu, kaunti ya Kakamega, wanamsaka mwanaume anayedaiwa kumuua mpenziwe kwa kumdunga kisu. Kulingana na majirani, mwanamke aliyeuawa alikuwa akilalamika kuwa mwanaume huyo amekuwa akimdhulumu kwa muda mrefu. Kwa sasa mshukiwa yuko mafichoni huku polisi wakiendelea kumsaka.
Kulingana na watoto wale walikuwa kwa nyumba, wanasema nyumba imekuwa tu imenyamaza usiku wote, hakukuwa na kelele yoyote, but hawakuwa wamelala. So mwendo wa saa 12 ndio haya maneno yametokea. So kama kulikuwa na mgogoro mwingine, sisi ambao hatukuwepo hatuwezi jua.
Hii mauaji vile nilisikia mimi, huyu msichana vile amesema yeye anafanya kazi ya jua kali. Na vile anafanya jua kali, na huyu ni mtu hana kazi. Akipata huyu msichana ameuza vitu pesa yake, anataka kutumia nguvu kumnyang'anya. Huko anamnyang'anya na hata ile simu ndio amejijulisha kwa kila msichana, tena pia pesa yake anachukua. Hiyo si hata ni uchungu. Hii nyumba msichana amekuwa akilalamika yeye ndo analipa. Huyu hata lipi nyumba.
Kitendo yenye imefanyika hapa hatujaiona ikiwa vizuri. Tumekasirika sana. Na huyu ndugu yetu hatuwezi kumkabidhi kwa serikali.
The administration need to take stringent actions because this is not the first thing happening within where we are standing. These things have been happening. People just go unpunished.